Sheria. Ukivunja sheria hapa kama nikishtakiwa wewe utakwenda mahakamani. Mwenyekiti Freeman Mbowe, ndugu viongozi wa UKAWA, ndugu viongozi wa Chadema, wapenzi wa Chadema, mabibi na mabwana, salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuogopa ile sheria sikupanga kutoa hotuba, lakini kwa encouragement ya Tundu Lissu nitasema maneno mawili matatu, ila kama alivyosema, ikitokea hoja na yeye ni mzoefu atakwenda mahakamani kujibu kwa niaba yangu. Nawashukuru sana kwa mapokezi mlionipatia, asanteni sana, asanteni sana.
Nakaa nje sasa. Nakaa nje.
Wale vijana kule nje na watu wote waliokuja, asanteni sana kwa mapokezi yenu. Nimeona baadhi ya wajumbe wa kamati kuu, asanteni sana kwa kunipokea, asanteni sana.
Haina kitu nafanya hapo. Ina rekodi.
Nawashukuru walionipatia pesa, asanteni sana. Nitakuja kwa kampeni na nyinyi, asanteni sana. Nafurahi kwa heshima mlionipa. Heshima hii haina maelezo ya shukurani, hayatoshi. Kusema nashukuru tu haitoshi. Kazi nitakayowatendea ndio itakuwa ina shukrani yangu. Najiandaa kufanya kazi iliyotukuka na kazi itakayotuletea ushindi na Watanzania ushindi. Lakini ningependa kutahadharisha vitu viwili. Kwanza ni kuwaomba kujiandikisha. Wale ambao hawajajiandikisha wajiandikishe, kila mtu ajiandikishe. La pili, wale waliojiandikisha watunze shahada kungoja tarehe ya uchaguzi. Uchaguzi huu utakuwa ni namba. It is about numbers. Kama alivyosema hapa Tundu Lissu, ili upate viti vya ubunge unahitaji kura kadhaa, za urais unahitaji kura kadhaa. Tunaweza kupata kura hizo. Mimi na hakika tunaweza kuzipata. Na wale wachambuzi wa mambo wanaoshambulia kwani nimejiunga na Chadema, ni mlako wa madaraka, wanapoteza muda, hawataniumbisha. Na mimi ningependa kuwaambia ninatekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa taifa marehemu Mwalimu Julius Nyerere. Kwa vipi? Alisema Watanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM. Mimi nimeridhika kwamba ndani ya CCM mabadiliko hayo hayawezekani kupatikana. Lakini nimeridhika vile vile Watanzania wanataka mabadiliko. Na mabadiliko haya watayapata kwa kura zetu. Watanzania wanaotaka mabadiliko ni wengi. Kwa hiyo na hakika tukijipanga vizuri, tukajiorganize vizuri, tutashinda uchaguzi huu bila matatizo yoyote. Wala hatutatumia matusi, hatutatumia kejeli, tutakwenda kistaarabu, hoja kwa hoja. Na kujiuliza tu, umaskini huko nchi toka 92 mpaka leo tuna majibu gani? Wapeni watu wengine mabadiliko, wajaribu kazi hii, wataifanya vizuri na itakuwa na uhakika zaidi. Kwa hiyo nachukua jukumu hili la kuchukua fomu kwa heshima kubwa na shukrani kubwa. Lakini nasema shukrani yangu nitawaletea wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi. Naomba tushikamane, tuwe na umoja. Ushindi hauwezi kupatikana bila umoja. Na mimi nasema hii ni nafasi pekee ya chama chetu cha upinzani kuchukua madaraka. Watanzania walio wengi wamechoka, wanataka mabadiliko. Mabadiliko hayo Chadema inaweza kuyaleta kupitia UKAWA. Tujiamini kwamba tunaweza. Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, hatuwezi? Rais Obama alipokuwa anagombea kwa mara ya kwanza uchaguzi wa Marekani, aliwauliza wenzake, can we? Wakamwambia yes we can. Yes we can. Na mimi nataka kuwaambia wenzangu, yes we can. Yes we can. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi ya nguvu. Naomba mpige makofi mengi makubwa, vigelegele na ndilimo kwa mheshimiwa mgombea wetu sasa. Na kwa sababu asante sana Maneno machache yenye hekima, busara, ukitafakari unaweza ukaandika vitabu vingi sana. Nitawapa shukrani hizi baada ya uchaguzi kwa kazi iliyotukuka. Haya maneno hayapatikani kwingine, hayo yanapatikana Chadema na Ukawa tu. Sasa baada ya maneno hayo, kwa heshima kubwa sana na kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kwa niaba ya Ukawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, angalau neno moja tu na sisi roho zetu zifurahi kupigilia msumari haya mema mazuri yaliyozungumzwa. Kamanda wa Anga, karibu sana.
Waheshimiwa sana viongozi wote, Mheshimiwa Lowassa kuna salamu hajaikumbuka. Salamu gani? Mheshimiwa Lowassa, huku usipopiga peoples hawakuelewi, kwa sababu hawa makamanda wanajiita mapipo. Maana mapipo ndio kauli ya kuwaunganisha. Kwa hiyo nitakuomba upige tu peoples.
Peoples! Peoples! Mbona mseme kwa nguvu basi? Lazima mshirikiane sauti wasikie mpaka kule. Peoples! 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 Mwenyekiti, nimetekeleza amri yako.
Sasa hapo amekuwa kamanda, au sio jamani? Waheshimiwa viongozi wote waandamizi, wanachama wa chama chetu, ndugu waandishi wa habari, tunaendelea kwa pamoja kuandika historia. Naomba kupitia kwenu niwahakikishie jambo moja la msingi. Chadema ni chama makini. Chadema ni chama makini, kitaendelea kuwa chama makini chenye kuheshimu katiba yake, kanuni yake na maadili yake. Tunapokwenda kuanza sasa mchakato katika hatua ya mwisho ya kumpata mgombea urais, baada ya tendo la leo la kuchukua fomu kwa ndugu yetu Mheshimiwa Lowassa, tarehe 2 vikao rasmi vya chama vya kikatiba vitaendelea kukaa. Siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 tutakuwa na kamati kuu ya chama itakayoanza kufanya maandalizi ya msingi ikiwemo kujadili fomu za mgombea wetu wa urais. Siku ya tarehe 3 tutakuwa na mkutano wa baraza kuu la chama la taifa. Hali kadhalika hali hiyo itaendelea kuchambua miongoni mwa mambo mengine mengi fomu za mgombea urais, ilani ya chama chetu kwenda kwenye uchaguzi mkuu na mkakati mzima wa kiuchaguzi kwa kushirikiana na wenzetu wa Ukawa. Tarehe 4 mwezi wa 8 ndio siku ya mkutano mkuu ambao utapitisha rasmi jina la mgombea urais na mgombea mwenza.